Imeshaanza na wananchi Yanga ndo wamekanyaga gozi hili. Yanga dhidi ya Coastal Union, Agosti wakaya mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania. Mtenje kwenye pressure, goalkeeper anaiondosha, ambaye atapiga free kick. Washaanza haraka. Mtenje Juma Bano, Mtenje imevuka mtambao wa panya.
Ya ikiwa tarehe 3 mwezi wa 10 bwana, tukikutana katika uwanja wa Taifa kwa mara nyingine tena, tukishuhudia mtanange kati ya Coastal Union na Young Africans. Bwana, ukiangalia timu ya Young Africans imekuwa na matokeo mazuri kila pindi inapokutana na Coastal Union, ingawa Coastal Union ni moja kati ya timu ambazo kwa sasa zinasaka pointi 3 kwa nguvu ili ziweze kuwa katika msimamo wa ligi mzuri. Lakini ukiangalia Young Africans pia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa na matokeo ya goli moja moja ambayo inawakera mashabiki, lakini pia ni moja kati ya timu ambayo inakimbizana na timu nyingine tunaposema Big 4 au Big 3 ambazo zinapatikana Tanzania, ikiwa Azam, Simba pamoja na Young Africans bwana zinakimbizana, na Young Africans inataka kuwa na matokeo mazuri ili iweze kuwa na nafasi za juu pale juu ili iweze kupambana na hizi timu nyingine ambazo zinaendelea pale tukisema Big 3. Bwana Coastal Union, wazee wa Tanga bwana wanashuka leo katika uwanja wa Mkapa wakiwa na Young Africans, na tunataka tushuhudie mchezo ambao utakuwa mzuri na mchezo wa kasi na mchezo utakao kuwa na matokeo mazuri kwa timu zote mbili. Na ukiangalia mwalimu wa Young Africans kwa leo anaweza kuanzia na kikosi hiki ili kikosi kiwe na kasi, na ukiangalia katika sehemu ya namba 9 amejaribu kubadili kutokana na kwamba labda amemweka sana zaidi mchezaji aliyesajiliwa kutoka Rwanda, Michael Sarpong amekuwa na nafasi ya kwanza kila mara, lakini kwa saizi ukiangalia nafasi ya namba 9 amemweka Yakuba. Yakuba ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa hawaanzi katika kikosi cha kwanza, lakini kwa sasa inaonekana mwalimu ameamua kumchezesha Yakubu katika namba aliyokuwa anacheza Sarpong, na moja kwa moja Sarpong amekuwa katika nafasi ya amewekwa kama ambaye ataingia baadaye. Lakini ukiangalia pia mwalimu amemweka Carlos Carlinhos amemweka katika namba ambaye atacheza namba 10, tofauti na tulivyozoea Carlinhos anachezaga pembeni, lakini mwalimu pia amemtumia leo Zawadi Mauya. Faisal Mtoto kama kawaida anacheza katikati. Bakari Nondo Mwamnyeto ni kawaida anacheza anaweka mkoba pale, na ukiangalia namba 1 amemweka Metacha Mnata kama kawaida, kama ilivyo kwamba Metacha Mnata ni moja kati ya makipa ambao wanafanya vizuri na clean sheet kwa saizi katika timu yake ya Young Africans ni nzuri kabisa. Farush Kalo amekuwa ni mchezaji ambaye atakuwa akitokea sabu. Abdulaziz Makame pia ni mchezaji ambaye atakuwa katika sabu. Labda nikutajie lineup ya Young Africans kwa haraka haraka. Hiyo nilikuwa nachambua tu wachezaji walioingia hapo tofauti na tulivyozoea kukiona kikosi cha Young Africans. Ukianza namba 1 atacheza Metacha Mnata, namba 2 atacheza Shomari, namba 3 atacheza Yasini Mustafa, namba 4 atacheza Lamine Moro, namba 5 atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 atakuwa Faisal Mtoto, namba 7 atacheza Zawadi Mauya, namba 8 atacheza Mukoko Tonombe na namba 9 atacheza Yakuba. Namba 10 atakuwa Carlinhos na namba 11 atakuwa Kisinda. Ukiangalia hapo katika huo mchezo kumekuwa mabadiliko tofauti na tulivyozoea. Ukiangalia Carlinhos alianza kucheza pembeni kwa mechi zilizopita, lakini kwa saizi mwalimu amemweka namba 10. Ukiangalia katika sabu kuna Farush Kal, ukiangalia kuna Abdulaziz Makame, kuna Adenium Saleh, kuna Saidi Juma Makapu, kuna Deus Kaseke, kuna Ditra Mchimbi.
Kuna Haruna Niyonzima. Ukiangalia kabisa hapa Michael Sarpong kwenye sabu pamoja na kwenye first 11 hayupo. Hiki ni kikosi ambacho labda kinaweza kucheza leo, kikosi ambacho kitacheza na Coastal Union. Labda mwalimu ameamua kuangalia na kuangalia ni vitu gani aviweke katika mechi za kirafiki na mechi baadhi alizocheza kwa awali, akaona ni jinsi gani kikosi anaweza kukiunda. Na ukiangalia hapo Yakubu Saya ni mchezaji ambaye mara chache sana kuingia, lakini mtu kama Mukoko Tonombe, Kisinda ni watu ambao wamekuwa katika first 11 kwa mara nyingi. Bakari Nondo Mwamnyeto nadhani ameonesha uaminifu mkubwa kwa mwalimu, na ndio maana mwalimu ameamua kumweka kabisa ili fiti kwa jinsi anavyofiti katika nafasi yake. Faisal Mtoto ni mtu ambaye amezoeleka na pia hauwezi kujiuliza maswali mengi sana kuhusu yeye. Zawadi Mauya pia ni mtu ambaye amejenga confidence kwa mechi chache alizocheza, na pia ni mchezaji ambaye anaonyesha kitu na ana vitu vingi katika soka. Mukoko Tonombe ni mchezaji ambaye amekuwa akiwapa Yanga matokeo mazuri katika mechi za kirafiki, hata mechi za ligi kuu, na ni mchezaji ambaye amekuwa akijituma na ana energy ya kupush mpira kwenda mbele zaidi na tofauti na wachezaji wengine, na ni moja kati ya wachezaji ambao pia wameisaidia Young Africans kwa kiasi fulani. Na ukiangalia kuna Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda ni moja kati ya wachezaji ambao ni wachezaji wenye kasi na ni wachezaji ambao wanaonyesha matumaini fulani katika unapomweka katika kikosi, na ni mchezaji ambaye anaweza kutoa pasi za mwisho ambazo zinaweza zikasababisha goli. Pia Tuisila Kisinda ni mchezaji ambaye anaisaka box. Ni muda wote anaweza kasababisha penalty na ni muda wote mchezaji anaweza kusababisha kitu kikatokea ndani ya box. Ukiangalia Carlinhos ni moja kati ya wachezaji ambao wana mpira wao wa taratibu, lakini mpira wao wa maono, na jinsi anavyocheza Carlinhos ni mchezaji ambaye unaweza kumbedha kwa haraka, lakini ni mchezaji ambaye anacheza kwa kuona ni wapi apeleke mpira na ni wapi mpira unatakiwa kuwa kwa wakati gani. Na ukiangalia ni mchezaji ambaye pia ni mzuri kwa hii mipira ya kufa na hasa mipira ya kona na faulo. Na ukiangalia Carlos Carlinhos ni moja kati ya wachezaji pia ambao wamesaidia Yanga kupata matokeo kutokana na kona anazocheza. Kwa hiyo huwezi kujiuliza maswali mengi kuhusu Carlinhos. Na ukiangalia kikosi cha Yanga kwa ujumla ni kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wenye vipaji na wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kitu fulani. Ebana, hebu tusubirie tuangalie ni jinsi gani hichi kikosi kitawaletea Young Africans matokeo mazuri. Na ebana, na kutaarifu kama huja subscribe, emu subscribe na bonyeza alama ya kengele hapo pembeni ili uendelee kupata taarifa zetu tofauti tofauti zikiwemo za michezo.